Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wassalatu wassalamu ala alhadi ila alkhairat, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi dhawil majdi wal karamat. Amsayna wa amsa almulku lillahi walhamdulillah. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam فيما خرجه الإمام البخاري ومسلم من حديث عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما: الظلم ظلمات يوم القيامة. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nanyi jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa muda huu ambao natarajia kuutumia, nimepewa jukumu la kuwasilisha kwenu mada inayohusu uadilifu, na bila shaka kinyume cha uadilifu ni dhulma, na hili ndilo ambalo limenisukuma niyapambe maneno yangu haya au maudhui yangu hii na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama. Jambo la kudhulumu ni jambo ambalo litaenda kusababisha viza vingi siku ya Kiyama kwa wale ambao watakuwa wamejipamba, wameishi, wameumaliza uhai wao ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataka wautumie kwa lengo maalum, lakini wao wakautumia uhai wao huo kwa kutenda na kuishi ndani ya dhulma. Maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna ndani yake at-tahdhiru min adh-dhulmi wal-hathu ala dhiddihi wa huwa al-adlu. Kuna tahadhari ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaitoa kuhusiana na jambo la kudhulumu, lakini pia ndani yake kuna himizo ambalo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kalitoa pia, ambalo ni uadilifu. Wa shari'atu kulluha adlun, na sheria yote ambayo amekuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni uadilifu. Amiratun bil adli, inaamrisha uadilifu, nahiyatun ani dhulmi, na inakataza kudhulumu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul A'rafi aya ya 29, qul amara rabbi bilqisti, kwamba sema ewe Muhammad, ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ameamrisha Mola wangu mlezi uadilifu. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma akatafsiri neno alqisti au bilqisti, akasema uadilifu au maana ya neno alqist ni la ilaha illa Allah, huo ndio uadilifu. Na al-Imam al-Dhahhak alayhi rahmatullah akatafsiri ya kuwa uadilifu ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, au alqistu maana yake ni tauhidi. Walimamu As-Suddi alayhi rahmatullah yeye akatafsiri alqisti kwa maana ya uadilifu. Na bila shaka ukiliangalia neno la la ilaha illa Allah na ndilo neno la tauhidi, hawezi akasimama nalo ukweli wa kusimama nalo mpaka kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa yule ambaye ni muadilifu. Na yoyote yule ambaye atashindwa kusimama na neno hilo, atashindwa kusimama na jambo la tauhidi, bila shaka itakuwa amesimama na dhulma, dhulma ya kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa kuwa uadilifu ni kinyume cha dhulma na dhulma ni kinyume cha uadilifu, ni vizuri sana tunapozungumzia uadilifu tuguse pia na kinyume cha uadilifu. Wa bididdiha tatabayanu al-ashya. Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena katika suratu An-Nahl, inna Allaha ya'muru bil-'adli wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi al-aya. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha uadilifu. Lolote lile ambalo limekuja kuwa ni agizo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, elewa ya kwamba huo ni uadilifu. Ndio maana Ibn Uyayna alayhi rahmatullah akasema bil adl, al adlu maana yake ni istiwa'u sirri wal alania, ni kulingana sawa kile ambacho kimejificha kwenye moyo wa mja na kile ambacho anakidhihirisha kwa watu. Wal ihsan an takuna sariratuhu ahsana min alaniyatihi, wema ni mtu kuwa ile hali yake ya ndani ya moyo wake ni nzuri zaidi kuliko anavyoonekana kwenye muonekano wa nje. Walfahsha walmunkar an takuna alaniyatuhu ahsana min sariratihi, ni mtu kuwa anavyoonekana ana muonekano mzuri zaidi kuliko kile ambacho kimejikita kwenye moyo wake. Fa innal imana, eleweni ndugu zangu katika imani, ya kuwa imani usulahu wa furu'ahu wa dhahirahu kullahu adlun. Jambo la imani iwe ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuamini utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuviamini vitabu vyake, kuamini malaika wake, kuamini mitume wake, kuamini qadar kheri na shari. Jambo la imani lote ni uadilifu, na kinyume chake ni dhulma. Kwamba chochote kile ambacho kitakuwa hakiendani na mafunzo ya kiimani ambayo katuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutoka kwenye mwenendo wake, katuletea alayhi salatu wassalam kutoka kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, uhuo ndio ambao ni uadilifu, na kinyume chake itakuwa ni dhulma. Fa'adalu al-adli wa asluhu, basi uadilifu wa kiwango cha juu na asili ya uadilifu wote ni al-i'tirafu wa ikhlasu tauhidi lillah, ni mja kukiri ya kwamba yeye anaye Mola aliyemuumba kwa malengo makusudi, anaye Mola aliyemuumba ili aje kumwabudu, ili aje kumpwekesha. Walimanu bisifatihi wa asma'ihi alhusna, na kuziamini sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake yaliyokuwa mazuri. Wa ikhlasu dini wal ibadati lahu, na kuitakasa dini na kuitakasa ibada kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo la uadilifu. Wa a'dhamu dhulmi wa ashadduhu ashirku billah, lakini dhulma iliyokuwa kubwa zaidi ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo dhulma kuu, ndiyo dhulma kubwa. Hakuna dhulma iliyokuwa kubwa zaidi kushinda dhulma ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuelewe ya kwamba mwanadamu mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala anapaswa pia awe muadilifu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, na utaisabika kwamba wewe ni muadilifu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, unatenda uadilifu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wewe kuwa ni mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe kuwa mbali na yale yote ambayo yanahesabika kwa mujibu wa sheria kuwa huo ni ushirikina. Kwa nini? Kwa sababu ulama alaihim rahmatullah wanatuambia anna al-adla wad'u shay'i fi mawdi'ihi, uadilifu ni kukiweka kitu sehemu yake na kusimama mtu na kitu hicho, au kukisimamishia mtu kitu hicho haki zake za lazima. Lakini dhulma ni kinyume chake. Fa'adhamu alhuquqi wa aujabuha, haki iliyo au miongoni katika haki zilizokuwa kubwa zaidi na zilizokuwa wajibu zaidi juu ya mja ni haqullahi ala ibadihi, ni ile haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo iko juu ya waja wake, ambayo ni ipi? Ni waja wake Allah subhanahu wa ta'ala wamjue Allah, an yaarifuhu, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni nani, wayaabuduhu, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala yushriku bihi shay'a, na wala wasimshirikishe na chochote. Kisha baada ya hapo mwanadamu huyo awe ni mwenye kusimama na ile misingi mengine ya imani iliyobakia baada ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yeye kumtekelezea kile ambacho ni haki yeye kutekelezewa. Kwa hiyo baada ya hapo mja asimame na misingi ya imani na sheria za Uislamu, min iqami salah, kutokana na kusimamisha sala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa siyami Ramadhan, na kufunga Ramadhan, wa haji albaiti alharam, na kwenda kuhiji nyumba tukufu, waljihadi fi sabilillahi qawlan wa fi'la, na kupambana kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno na kwa vitendo, watawasi bilhaqi watawasi bisabri, na kuhusiana kushikamana na haki, lakini pia kuhusiana kushikamana na kuvumilia, kushikamana na kusubiri. Wa minadh-dhulmi, itakuwa ni miongoni mwa dhulma, dhulma ambayo kaitenda mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, al-ikhlalu bi shay'in min dhalika, kupunguza kitu miongoni mwa hayo. Kama anna min al-adli, kama vile ambavyo ni miongoni mwa uadilifu, alqiyama bihuquqi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo la mtu kuwa amesimama kuhakikisha anazitekeleza haki za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ieleweke kufanya hivyo ni uadilifu. Minal imani bihi, ni katika kumwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa mahabbatihi, na ni katika kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama vile ambavyo inatakikana pia ijulikane kuwa ni katika uadilifu mtu kuyatanguliza mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhidi ya mahaba ya wengine wote, ya viumbe wengine wote, ukimtoa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, inatajwa ya kwamba siku moja alienda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi ninakupenda kushinda ninavyowapenda walimwengu wote, isipokuwa nafsi yangu inapendeza zaidi kuliko ninavyokupenda wewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Umar, bado hujaamini ambavyo inatakikaniwa mimi kama mtume niaminiwe. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah akayabadilisha maneno kwa kusema kwamba wewe sasa hivi unapendeza zaidi kwangu mimi kuliko mimi mwenyewe, kuliko nafsi yangu, kuliko watoto wangu na watu wote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Umar, alana, sasa hivi ndiyo kweli umeniamini mimi vile ambavyo ninatakikana. Umeniamini mimi vile ambavyo yatakikana niaminiwe. Lakini wakati ule ulipokuja ukasema ya kwamba watu, yani mimi ninakupenda wewe, lakini ninavyoipenda nafsi yangu ni zaidi ya vile ambavyo nakupenda wewe, bado hapa hujalikamilisha jambo la kunipenda mimi. Lakini miongoni mwa uadilifu ni pamoja na kumtii Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana na ndiyo malengo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyazingatia katika kumleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Anasema Allah jalla jalaluhu katika suratu An-Nisa, wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwaban rahima. Wama arsalna min rasulin, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hatukutuma sisi mtume yeyote illa liyutaa biidhnillah, isipokuwa tumemtuma ili aje kutiiwa kwenye yale ambayo atayaamuru na kwenye yale ambayo atayatolea hukumu. Sasa ikiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametumwa kwa lengo hili, ikiwa alayhi salatu wassalam katumwa ili aje kutiiwa, mja mwenye kumwamini Allah na mwenye kumwamini Mtume alayhi salatu wassalam, akilitii hilo ameishi ndani ya uadilifu ambao unatakikana. Lakini kama ataishi kinyume na taa, ataishi hali ya kuwa hayumo kwenye mfumo wa taa ya kumtii Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyo itakuwa amemdhulumu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yatakuwa anaingia kwenye maneno yake alayhi salatu wassalam, adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama. Kwa hiyo miongoni mwa uadilifu ni mtu kuwa mtiifu kwenye maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwenye maelekezo ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini pia inahesabiwa kuwa ni miongoni mwa uadilifu kulitanguliza agizo la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhidi ya agizo la mtu mwingine yeyote asiyekuwa yeye alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samii'un alim. Al-Imam Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah, wakati anayatolea ufafanuzi maneno haya au mfano wa maneno kama haya yaliyoanza na wito wa ya ayyuhalladhina amanu, aliyanukuu maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kwamba amesema Abdullah ibn Mas'ud, elewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akianza maneno kwa wito huu wa ya ayyuhalladhina amanu, tega sikio, sikiliza kile ambacho kitasemwa baada ya wito huo. Kwa nini? Kwa sababu kuna moja tu kati ya mambo mawili. Aidha, baada ya wito huo kuna kheri unataka kuamrishwa ufanye na kuna shari unataka kukatazwa. Hivyo basi, tega sikio lako na sikiliza lima fihi min alkhair, kwa kile ambacho kimo ndani yake kutokana na kheri. Kwa hiyo mu'min, kwa maneno haya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, sahabiyun jalil, kheri yake iko ndani ya maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye kuyatekeleza, yuko ndani ya makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye kujiepusha nayo. Na yule ambaye ataishi ndani ya maamrisho kwa kuyatenda na makatazo kuyaepuka, bila shaka huyu ametenda uadilifu. Lakini Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu akaendelea kusema, wa idha saddara Allahu alkhitaba bi ya ayyuhalladhina amanu, elewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akianza mazungumzo kwa ya ayyuhalladhina amanu, dalla dhalika, linajulisha hilo ala anna iltizama ma khutiba bihi min muqtadayati aliman, Mtu kulazimiana na kile ambacho amesemeshwa baada ya wito huo ni miongoni mwa mambo ambayo yanalazimu kuwepo imani ndani ya moyo wake. Wa anna mukhalafatahu naqsun fil iman, kwenda kinyume na agizo lililokuja baada ya ya ayyuhalladhina amanu au katazo lililokuja baada ya ya ayyuhalladhina amanu, hili linaonesha wazi ya kwamba kuna uhaba wa imani ndani ya moyo wa mja huyu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuita ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kwenye haya maneno ya Allah yanayoendelea, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, yeye akasema la taqulu hatta yaqul, msiseme jambo kwenye sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mtume aseme. Wala ta'amuru hatta ya'mura, msiamrishe jambo mpaka mtume awe kaamrisha. Wala taqta'u amran hatta yakuna huwa alladhi yahkumu fihi, na wala msikate jambo lolote mpaka awe mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye ambaye anatoa hukumu kwenye jambo hilo. Akapokea Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma ya kwamba la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, maana yake nini? La taqulu khilafa alkitabi was sunna, msiseme kinyume na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqala al-Awfi rahimahullahu ta'ala, nuhu, hapa Waislamu na wenye kumwamini Allah wamekatazwa an yatakallamu baina kalamihi, baina yadai kalamihi, wamekatazwa wasizungumze au wamekatazwa kuzungumza mbele ya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au wamekatazwa kutoa rai mbele ya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mu'min akiishi hivyo, anaishi katika ule uadilifu ambao unatakikana kwa yeye kuitanguliza haki ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wakasema, akasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa hadha baqin ila yaumi al-qiyama wa lam yunsakh. Na hili la kumtendea haki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kuto kumtangulia kwa maneno au kwa matendo, hili ni endelevu, limebakia mpaka siku ya Kiyama na bado halijafutwa. Fataqaddumu baina yaday sunnatihi, kumtangulia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada wafatihi, kataqaddumi baina yadayhi fi hayatihi, ni sawa na kumtangulia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika uhai wake. Wala farqa bainahuma inda dhi aqlin salim, na wala hakuna tofauti kati ya kumtangulia Mtume alayhi salatu wasalam akiwa yuko hai na kumtangulia Mtume alayhi salatu wasalam akiwa amekufa. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo tuendelee kuelewa tu ya kwamba ni miongoni mwa uadilifu mtu kuzichunga haki za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni katika uadilifu mtu kuyatanguliza mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye kila ambalo yeye anataka kulitenda. Kinyume na hivyo ni kumdhulumu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ai wa min adh-dhulmi, ni katika dhulma, an yukhilla al-abdu bi shay'in min huquqi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kupunguza mtu kitu katika haki za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa miongoni mwa haki zake ni kumtii, ikiwa miongoni mwa haki zake ni kuyatanguliza mafunzo yake, wewe ikiwa haumtii Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyaeki mbele mafunzo yake alayhi salatu wasalam, wewe umetenda dhulma. Adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama. Kwa hiyo wa min adh-dhulmi al-azim an yukhilla al-abdu bi shay'in min huquqi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alladhi huwa aula bilmu'minin, mtume ambaye ni mbora kwa waumini kushinda nafsi zao, wa arhamu bihim, na ndiye mwenye huruma ya hali ya juu kwa waumini, min kulli ahadin min alkhalqi, kushinda viumbe wote. Wa huwa alladhi, na yeye mtume alayhi salatu wassalam ndiye ambaye lam yasil ila ahadin khairun illa ala yadayhi, haikumfikia yoyote kheri isipokuwa kwa wasila, kwa njia, kwa kupitia bwana mtume alayhi salatu wassalam. Min aladli aidan, ni katika uadilifu vile vile, ndugu zangu katika iman, birrul walidain, kuwatendea wema wazazi wawili. Wasilatul arhami, ni katika uadilifu vile vile kuunga udugu. Wa adai huquqi ashabi, na kutekeleza haki za watu. Walmuamilin, na haki za wale ambao unatendeana nao, unaamiliana nao. Birrul walidaini ni katika uadilifu, na ni katika uadilifu ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliuzungumza kwa makemeo makubwa mno kwa yule ambaye ataenda kinyume na uadilifu huo. Imethibiti kutoka kwake alayhi salatu wassalam, anasimuliwa ni maswahaba wake ya kwamba siku moja alionekana anapanda mimbar akasema amin, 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 jambo ambalo haikuwa desturi yake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Hilo likawashangaza masahaba, lakini wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, likiwa swali lina maana ya kwamba hatuja kuzoea ukifanya hiki ambacho leo umekifanya, hebu tueleze siri ya kulifanya hili ulilolifanya leo. Amin, amin, amin. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia masahaba, amenijia mimi Jibril akanitajia mambo kadhaa. Miongoni mwa yale ambayo amenitajia, amepata hasara mtu ambaye imegusa mchanga pua ya mtu ambaye amewadiriki wazazi wake wawili au mmoja wao akiwa yuko hai, kisha isiwe ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikaitikia amin. Dua ilikuwa inaomba ni Jibril alayhi salam. Anaitikia dua hiyo ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bila shaka haina nafasi ya kukataliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni yenye kukubalika tu kwamba yule ambaye atashindwa kusimama na uadilifu wa kuwatendea wema wazazi wake wawili hana nafasi ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa dua ile aliyoiomba Jibril alayhi salam na akaitikia amin Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Birrul walidaini ni katika uadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusiana na jambo la kuunganisha udugu kwamba ni jambo ambalo linatakikana lifanywe. Kwa nini? Kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala amekataza jambo la kukata udugu. Kwa maana kuunganisha udugu ni katika uadilifu na kukata udugu si uadilifu, ni dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye nyinyi mnaombana kwa kupitia jina lake, lakini pia ogopeni udugu msije mkaukata.
Allah subhanahu wa ta'ala kutoa maelekezo haya, tuogope kukata udugu, kwa sababu kukata udugu si katika uadilifu. Kuunga udugu ndio uadilifu ambao umekuja kuzungumzwa ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, umekuja kuzungumzwa ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mtu ambaye ana tabia ya yeye kuingia dhulma kupitia mlango wa kukata udugu, ana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani, akawatia upofu na akawatia uziwi. Ni kwa sababu ya wao wameishi kwenye dhambi, kwenye dhulma ya kukata udugu. Ndugu zangu katika imani, wa min al-adli, ni katika uadilifu ambao tunaelekezwa ni mafundisho ya imani yetu aliyokuja kutulea ndani yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni pamoja na qiyamu kullin min az-zawjayn bihaqqi al-akhar, kila mmoja katika wanandoa wawili asimame kuhakikisha anatekeleza haki ya mwenza wake. Ina maana ikitokea mmoja kati ya wanandoa wawili hatekelezi haki ya mwenza wake, hajaishi kwenye uadilifu, ameishi kwenye dhulma, na ataingia kwenye maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama wa dhulmu an-nasi anwa'un kathira. Kwa dhulumu watu, ndugu zangu katika imani, kuko na aina nyingi. Amezikusanya aina hizo au zinakusanywa aina hizo ni maneno yake alayhi salatu wassalam fi khutbatihi fi hajjati alwadaa, inna dima'akum, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'ralakum, na heshima zenu, alaikum haram, ni haramu juu yenu. Kwa maana ni haramu nyinyi kuwana, ni haramu nyinyi kunyang'anyana, ni haramu nyinyi kuvunjiana heshima. Kahurmati yaumikum hadha, kama vile ambavyo ni haram, kama vile ambavyo ina maana hayo yaliyotajwa yana heshima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo imekuwa na heshima siku yenu hii, kwenye mwezi wenu huu na katika mji wenu huu. Ndugu zangu katika imani, fadhulmu kulluhu bianwa'ihi, aina zote za dhulma. Ni mja amemdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye kumshirikisha. Ni mja amemdhulumu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuto kumtekelezea haki zake. Ni mja amemdhulumu mzazi wake kwa kuto kumtendea wema, kamdhulumu mkewe, mumewe kwa kuto kumfanyia uadilifu. Aina zote hizi za dhulma ni dhulumatun yawma alqiyama yuaqabu ahluha ala qadri dhulmihim, wataenda kuadhibiwa wenye dhulma hizo kwa kiasi cha dhulma zao walizozitenda. Wayujaza almadhlumuna min hasanati adh-dhalimin, na wataenda kulipwa wale ambao wamedhulumiwa min hasanati adh-dhalimin, kutoka kwenye mema ya wale waliodhulumu. Alayhi salatu wassalam, miongoni mwa maneno yake aliyoyasema kwa lugha ambayo alitaka yaeleweke na yajikite kwenye akili za masahaba ni pamoja na hadithi hii inayozungumzia habari ya muflis. Siku moja alayhi salatu wasalam alikaa na masahaba wake akawauliza, atadruna manil muflis, mnamjua ni nani ambaye kafilisika? Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim Wakamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika kimtazamo wetu, aliyefilisika kwa sisi tunavyofahamu ni yule ambaye la dirhama lahu wala mataa, ahana asset yoyote ya kimaisha, lakini pia uchumi mbovu. Huyu ndiye aliyefilisika kwetu sisi. Alayhi salatu wassalam, kwa kuwa alikuwa anahitaji kupima kwanza uelewa wa maswahaba ukoje, kisha awape uelewa uliokuwa sahihi, akawaambia aliyefilisika katika umma wangu ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama na hali ya kuwa kamtukana yule, hali ya kuwa kamdhulumu yule, kampiga yule, kavunja heshima ya yule. Na bila shaka haya yote yanaingia kwenye dhulma. Lakini kabla ya kuja na haya, siku ya Kiyama atakuja hali ya kuwa ana swala zilizotimia za sunna na za faradhi, ana haji zilizotimia za sunna na za faradhi, ana funga zilizoshiba sunna na faradhi, lakini anakutana na Allah subhanahu wa ta'ala amewadhulumu watu kwa maneno, amewadhulumu watu kwa kuwapora vyao, amewadhulumu watu kwa kuvunja heshima zao. Hawa hakuna cha kulipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya huyu aliyedhulumu kuchukuliwa mema yake na kupewa wale ambao yeye kawadhulumu, kama hatokuwa na mema huyu aliyedhulumu, aliyeidhulumu haki ya Allah, aliyeidhulumu haki ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haki ya wazazi, haki ya mwenzake, haki ya jirani yake. Ikiwa hana mema ya kuchukuliwa na kulipwa wale ambao amewadhulumu, ukhidha min sayiatihim, yatachukuliwa maovu yao, kisha atapewa yule aliyedhulumu na atatupwa katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii pia inaendelea kuwa ndiyo maana ya dhulmu dhulumatun yawm alqiyama, wal adlu, ndugu zangu katika imani, kulluhu nurun yawm alqiyama, na uadilifu wote ni nuru siku ya Kiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yawma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushrakum alyawma jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Malipo haya yote yaliyokuwa makubwa kiasi hiki hawakuyafikia waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni kwa sababu ya wao kuishi kwenye kivuli cha uadilifu. Fallahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya njia iliyonyooka, fi aqwalihi, kwenye mazungumzo yake, wa afaalihi, na kwenye matendo yake, wa jazaihi, na kwenye malipo yake, wa huwa aladlu, nao ni uadilifu. Waqad nasaba liibadihi, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaekea waja wake as-sirata almustaqima, njia iliyonyooka, alladhi, ambayo yarji'u ila aladli, inarejea kwenye uadilifu. Wa man adala anhu, na yule ambaye atatoka nje ya uadilifu huo, adala ila dhulmi waljawri almusili ila aljahim, huyu itakuwa amepondokea kuelekea kwenye dhulma, jambo ambalo litamfikisha katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Khitaman, adhulmu, ndugu zangu katika iman, ambayo ni kinyume cha uadilifu, iko na aina tatu. Nau'un la yaghfiruhu Allah, kuna aina ya dhulma ambayo kama mtu atakutana na Allah akiwa ameibeba dhulma hiyo, hakuna msamaha mbele ya Allah, kwa maana kaitenda hakutubia, nayo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna aina nyingine ya dhulma ambayo la yatruku Allahu minhu shay'a, siku ya Kiyama hatoiacha ipite hivi hivi. Na dhulma hii ni dhulma ya waja kudhulumiana wao kwa wao, bali hata wanyama Kudhulumiana wao kwa wao. Famin kamali adlihi, ni katika ukamilifu wa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala kutaka kulipiza visasi viumbe wao kwa wao, biqadri madhalimihim, kwa kiasi cha dhulma zao walizotendeana. Lakini wanauun, na kuna sampuli nyingine ya dhulma ambayo tahta mashiatillah, iko chini ya matakwa ya Allah, iko chini ya utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshaa, mwenyewe Allah akipenda, aqaba alai, atamuadhibu yule ambaye kaenda na dhulma hiyo. Wa inshaa afa an ahlihi, na akitaka Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe wenye dhulma hiyo. Wa huwa dhunubu allati baina alibadi, nayo ni dhulma ya madhambi ambayo iko kati ya waja, wa baina rabbihim, na kati ya Mola wao, fima duna shirki, lakini iwe dhambi hiyo ni chini ya ushirikina. Ndugu zangu katika imani, uadilifu ni nuru na ni wajibu wetu sisi kama waumini tuitafute nuru hiyo ili tuweze kwenda kufaidika nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuitafute kwa nyanja zake zote. Dhulma ni viza siku ya Kiyama, ni jambo ambalo litaenda kutukosesha nuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima tujitahidi kuiepuka kila aina ya dhulma ili tusije tukaikosa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia uadilifu. Ngombe Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa anta kadhalik.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.